Breaking news. Yanga wamemwajiri kocha wa zamani wa vilabu vya Sporting Lisbon, De Agosto na timu ya taifa ya Angola, Pedro Valdemar Soares Gonzalez, 49. Kama nilivyoripoti jana kwamba pira Ureno linakuja Jangwani, nao nathibitisha kwamba Pedro Valdemar Soares Gonzalez ni kocha mpya wa Yanga TIC. Ikumbukwe kocha huyo aliifikisha Angola hatua ya robo fainali kwenye AFCON iliyopita. Historia fupi ya kocha. Pedro Gonzalez ni raia wa Ureno mwenye uzoefu mkubwa barani Afrika, hasa nchini Angola. Aliwahi kufundisha vilabu kama Sporting Lisbon B, Ureno, Primeiro de Agosto, Angola na Recreativo de Lobolo. Mwaka 2019 alipata nafasi ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Angola, akiongoza kizazi kipya cha wachezaji wenye kasi na nidhamu ya juu ya kiufundi. 2. Mafanikio makubwa. Aliifikisha Angola robo fainali ya AFCON 2023, jambo lililoshangaza wengi kwani aliboresha kikosi kilichokuwa hakina majina makubwa. Alijulikana kwa kutumia mfumo wa 4231 au wakati mwingine 343 kulingana na wapinzani. Timu zake hupenda kupress kwa mpangilio, kushambulia kupitia viungo wabunifu na kutumia wingers wenye kasi, kitu kinachoendana sana na aina ya wachezaji waliopo Yanga kama Maxi Mpia, Pacome Zouzoua na Kennedy Musonda. 3. Mtindo wa ufundishaji. Pedro ni kocha wa kisasa mwenye mchanganyiko wa falsafa ya Ulaya na Afrika. Anapenda possession based football, kasi na maamuzi ya haraka, ulinzi wa nidhamu na counter attacks zenye mpangilio. Hii inamaanisha Yanga itakuwa na mwonekano wa timu ya kisasa kama Al Ahly au Mamelodi Sundowns badala ya kubahatisha. 4. Faida kwa Yanga. A. Ana uzoefu wa kimataifa. Pedro Gonzalez si kocha wa majaribio. Amefanya kazi Ulaya, Sporting Lisbon B, na Afrika, Angola, Primeiro de Agosto. Anafahamu mazingira ya soka la Afrika, viwanja vigumu, presha za mashabiki na changamoto za wachezaji wa Kiafrika. Hii ni uzoefu wa kipekee unaomwezesha kimudu presha ya klabu kubwa kama Yanga C. 2. B. Ana falsafa ya mpira wa kisasa. Anapenda possession football, kumiliki mpira kwa uelewa, kasi na maamuzi ya haraka, ulinzi wa nidhamu na counter attacks zenye mpangilio. Hii inamaanisha Yanga itakuwa na mwonekano wa timu ya kisasa kama Al Ahly au Mamelodi Sundowns badala ya kubahatisha. C. Anaweza kukuza vipaji. Kocha huyu anajulikana kwa kukuza vipaji. Mfano, alipokuwa na Angola aliwapa nafasi vijana wengi waliokuja kung'aa AFCON. Yanga ina vipaji kama Maxi Mpia, Aziz Ki, Kennedy Musonda na wachezaji wa academy. Hawa wanaweza kung'aa zaidi chini yake. D. Ana nidhamu na uchambuzi wa data. Pedro ni detail oriented coach. Anapenda kujua kila kitu kuhusu mpinzani, nguvu, dhaifu na tabia ya mchezo. Hii inaweza kusaidia Yanga kujiandaa vizuri kwa mechi kubwa kama zile za CAF Confederation au Ligi ya Mabingwa. 2. Lakini mafanikio yake yatategemea na mambo haya mawili. A. Uvumilivu wa viongozi na mashabiki. Kocha kama huyu anahitaji muda, miezi 6 hadi 12, kuunda mfumo wake. Kama mashabiki watamshambulia mapema kwa matokeo madogo, inaweza kuvuruga mchakato wake. B. Usajili bora na mipango. Anahitaji wachezaji wanaoendana na falsafa yake, si majina makubwa tu. Yanga inapaswa kumpa huru wa kuchagua au kupendekeza aina ya wachezaji anaohitaji. C. Mazingira ya ndani. Kama viongozi, benchi la ufundi na wachezaji hawatakuwa kitu kimoja, mafanikio yatakuwa magumu. Hivyo umoja ndani ya klabu ni muhimu sana. Kama Yanga watampa sapoti ya muda, rasilimali na utulivu, Pedro Gonzalez ana kila kitu cha kuirudisha Yanga kwenye mafanikio ya juu ya Afrika. Ana akili, uzoefu na mtindo unaoendana na timu yenye wachezaji wenye ubunifu kama Yanga. Kwa maneno mepesi, Pedro Gonzalez anaweza kuifanya Yanga kuwa timu ya kuvutia tena, lakini mafanikio hayo yatategemea na uvumilivu wa klabu.